Shetani anaweza akakuita na wewe kwamba ni shetani. Yaani shetani anaweza akasema nimekutana na shetani. Amekutana na wewe shetani naye akakuona kwamba yani wewe ndio ni shetani wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho anachokisema Daudi kwamba mimi nilimkimbiza simba, alipokamata kondoo sikumwacha, nilimfukuza, afu nafika namkamata namnyang'anya. Kwa hiyo alipofika kwa Goliath anatafakari shuhuda za Mungu ya kwamba Mungu ni mtetezi, ya kwamba Mungu ana nguvu, ya kwamba Mungu ni mponyaji, ya kwamba Mungu anaweza. Shuhuda zako ndizo ambazo mimi ninazitafakari. Wakati wengine wanatafakari kushindwa, mimi ninatafakari ushindi wa Mungu. Wakati wengine wanatafakari madhaifu, mimi natafakari uwezo wa Mungu. Wakati wengine wanatafakari hasara, mimi natafakari wa faida ya Mungu. Maana anasema mimi ndiye Mungu nikupai faida. Ninatafakari Mungu, natafakari maneno ya Mungu, maana sheria zako ndizo ambazo ninazitafakari. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yoshua ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake usiku na mchana, ndiko utakapofanikiwa na ndiko utakapostawi sana. Yumbe mafanikio ya mwanadamu yapo katika kutafakari neno la Mungu, yapo katika kutafakari sheria za Mungu. Hapo ndipo ambako unapata ushindi kwenye maisha yako, unapotafakari shuhuda za Mungu, unapotafakari matendo ya Bwana, unapotafakari njia za Bwana. Daudi akatafakari ule ushindi alioupata alipokuwa anapigana na simba, akatafakari hizo, akasema yule simba nilimuua, hata Goliathi nitamuua. Kumbe unapopita kwenye majanga unarudi kutafakari ushindi wa Bwana, unarudi kutafakari neno la Bwana, unarudi kutafakari. Unatafakari Bwana, unatafakari Mungu ni mshindi aliwavusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu. Unayatafakari, alafu sema mbele yangu naona bahari, mbele yangu naona kushindwa, mbele yangu naona ukuta, mbele yangu naona giza, lakini yuko Mungu aliyeondoa giza siku ile. Hata giza naloliona kwenye maisha yangu litaondoka kwa jina la Yesu. Unapoona magonjwa yamekukamata, alafu unatafakari neno la Bwana ya kwamba nitakuponya magonjwa yako. Unajua ya kwamba magonjwa hayana sehemu kwenye mwili wangu, lazima nitapona kwa jina la Yesu Kristo. Unapoona kukwama kwenye maisha yako, unawakumbuka wakina Yusufu, unawakumbuka wakina Danieli, unawakumbuka wakina Shadraka, Meshaki na Abednego. Walifika mahali hawajui, lakini wakasema mtetezi wangu yu hai. Akasema Daudi, akasema Ayubu ya kwamba hata mtetezi wangu yuko hai. Unapofika mahali kama hapo, unaanza kutafakari shuhuda za Bwana, unaanza kuyatafakari matendo makuu ya Bwana. Ukitafakari hayo matendo, alafu Mungu anakuja kwenye maisha yako, alafu yeye anakuja anakutokea. Kwa nini umetafakari? Anasema nina akili kuliko wakufunzi wangu wote. Ndio, wako watu wanatafakari sayansi na teknolojia, lakini natafakari neno la Bwana lina sayansi, linazidi madaktari, linazidi elimu ya kawaida. Natafakari neno la Bwana ambalo lenyewe liko tofauti, lenyewe linajitofautisha, alifungamanishi na mazingira, kila aina ya mazingira kwenye maisha yangu. Kwa kutafakari neno la Bwana yanatii sauti yangu. Kila neno, kila mazingira kuna tafakari neno la Bwana yanatii sauti yako. Daudi alipofika, Mungu akamwambia Samueli, huyo ndiye, ondoka ukapake mafuta. Ngoja nikwambie, kuna vitu utakapoelewa neema ya Mungu kwenye maisha yako, kuna vitu havitafanyika vinavitakusubiri, na kuna vitu vingi katika dunia hii havitafanyika vinakusubiri wewe katika jina la Yesu. Nasema huu ni wakati wako, amka mahali uliko, nenda ukayatende mambo ya tofauti. Kuna vitu vinakusubiri uamue, kuna vitu vinakusubiri utoke mahali uliko, nenda kayatende kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu, kuna ofisi inakusubiri, kuna wataalamu wanakusubiri, kuna mazingira yanakusubiri, kuna huduma inakusubiri katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kuna vitu vitasimama, vitafanyika. Nasema kuna ofisi itasema itakusubiri, hawatafanya jambo lolote mpaka utakapofika, hawatafanya jambo lolote mpaka utakapoingia. Katika jina la Yesu Kristo ninatangaza neema ya Bwana ikawepo juu yako. Kuna mambo yanakusubiri ukayatende kwenye maisha yako. Kuna vitu vinakusubiri, tambua hilo. Kuna vitu vinakusubiri, dunia inakusubiri, Tanzania inakusubiri. Mungu lazima akuinue. Amka, wewe utakuwa mtu mkuu. Tembea roho ya ukuu ndani yako, vaa roho ya ujasiri ndani yako, ivae roho ya ukuu ndani yako. Hivyo hivyo ulivyo, hivyo hivyo. Wakina Daudi walikuwa ni watoto wadogo, lakini Lakini walifanya mambo makubwa. Walikuwa ni tu vijana tudogo, lakini walikimbiza simba, lakini walikimbiza dubu katika jina la Yesu Kristo. Yote wanaokuja kwenye maisha yako watakimbia. Biblia inasema kwamba watakuja kwa njia moja, wataondoka kwa njia saba. Nasema jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo, chochote ambacho kinaingia kwenye maisha yako, chochote ambacho kinataki maisha yako, vitaondoka, vitakimbia mbele yako kwa njia saba kwa jina la Yesu Kristo. Roho yoyote inayowataki maisha yako, inayowataki familia yako, inayotaki watoto wako, ikakimbie kwa jina la Yesu Kristo, ikakuondoke kwa jina la Yesu Kristo, ikakuondoke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni swala la kutambua, ni swala la kutambua. Nataka tufanyeje? Tutambue. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tufanyeje? Nataka tutambue. Nataka tuelewe. Nataka tutambue. Tutambue ya kwamba sisi sio watu wa kawaida. Mimi sio mtu wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Hata nikitembea huwa sitembei kama mtu wa kawaida. Huwa siishi kama mtu wa kawaida. Huwa siangalii kama mtu wa kawaida. Huwa sitendi kama mtu wa kawaida. Kuna mahali Mungu ananipeleka. Kuna mahali naelekea. Iko destiny yangu ambayo Mungu ameniandalia. Sio hii unaoniona leo. Sio hivi unavyoniona leo. Kuna mahali Mungu ananipeleka katika jina la Yesu Kristo. Kuna mahali Mungu ananiweka kwa jina la Yesu Kristo. Kuna vitu Mungu atafanya kwenye maisha yangu ambavyo watu watashangaa. Akamwambia Samueli ya kwamba nitatenda jambo kubwa, nitatenda jambo la ajabu. Kila atakayelisikia masikio yake yatawasha. Katika jina la Yesu Kristo, pokea neema ya kutenda mambo makubwa. Kila atakayesikia asiamini kama umetenda wewe, asiamini kama yametoka kwako, asiamini kwa jina la Yesu Kristo. Nasema pokea neema ya Mungu ya kuyatenda mambo ya ajabu. Kila atakayesikia asiamini. Kila atakayesikia asiamini. Yeyote atakayesikia asiamini. Katika jina la Yesu Kristo. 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 Iko neema ya Mungu katika maisha yetu. Katika nyakati kama hizi ambazo mambo unaona yamekwama, katika vipindi kama hivi ambavyo mambo yanasimama, katika vipindi kama hivi ambavyo mazingira hayaruhusu, fahamu za wanadamu haziruhusu, katika vipindi kama hivi ambavyo hauoni mbele wala hauoni nyuma, katika vipindi kama hivi ambavyo kuna giza, huwa Mungu analeta nuru. Nami ninakuombea kwa jina la, sijui kuna giza kiasi gani kwenye maisha yako, lakini nataka niseme jioni ya leo ikakumulikie nuru. Jioni ya leo ikakutokee mwangaza. Jioni ya leo ikafunguke njia katika jina la Yesu Kristo.